We are not just planting this tree because government has said plant trees. Government is saying plant trees because it is for your livelihood. So we are doing fruits because they are not just going to do one thing. They are not just going to be trees. They are also going to sustain issues of nutrition. They are also going to improve on our health. So that is why we are doing fruit trees, because they have lots of other benefits. Every other tree has a benefit. Even pollination is a benefit from our trees. Flowering is a benefit from our trees. That's why we have bees. That's why you have beekeeping. But apart from that, the fruit also improves on our health. So that's why we are doing fruit trees, because it goes a long way to improve the status of the community. So this is just a warm-up. So we go to the climax of now doing the Mazingira Day and the national celebrations on 10th of October.
Na sisi kama wamama katika jamii ya Kimasai tumeelewa ya kwamba mti una faida. Kwa hivyo kwa wakati huu hatukati miti kiholela holela kama kukata makaa, kutoa kuni. Kwa mara nyingi watu siku hizi wamejaribu sana kutafuta mbinu nyingine mbadala wa kutumia kuni, na kwa hiyo tumewahimiza community yetu waweze kupanda miti.
Kwa siku muhimu ambayo ni ya Mazingira Day ambayo itakuwa tarehe 10. Sisi kama viongozi ama machifu wa eneo hili la The Lower Kenyewa tunajaribu kuhamasisha wananchi wetu ambayo ni wafugaji ambayo kwa muda mrefu hawakuwahi kuelewa mambo ya ama umuhimu wa mti. Lakini kwa nyakati hizi ambayo tupo kwa hii century ya 21, tunahamasisha waelewe kwamba umuhimu wa mti ndio maisha ya binadamu.